Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Elizabeth Michael alimaarufu kwa jina la Lulu, tuliweza kuona kuwa ameweza kuachiwa na jeshi la magereza hapa kwetu Tanzania, lakini hakuachiwa tu hivi hivi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuambiwa avitekeleze, na baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuongelewa na Mahakama Kuu ya kwetu hapa Tanzania, ameweza kuagizwa ni sehemu gani inabidi aende akafanye kazi zake za ziada akiwa yuko nyumbani kama sehemu ya kutumikia kifungo cha nje. Na Bilhaz video ni ngoja ni kuinform tu jinsi ambavyo inatakiwa iwe kuhusiana na Elizabeth Michael. Jeshi la magereza limemwachia msanii Elizabeth Michael ambaye mara nyingi tumekuwa tukitumia jina la Lulu, lakini majina yake halisi anajulikana kama Elizabeth Kimetameta Michael, ambaye ndo maarufu kwa jina hilo la Lulu. Alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 2 katika gereza la Segerea jijini Dar es Salaam, na ili aweze kuja kutumikia hicho kifungo katika mfumo mwingine zaidi akiwa nje ya gereza hilo. Amepangiwa kufanya kazi za huduma ya kijamii katika viunga vya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kwa mjibu wa amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Kanda ya Dar es Salaam pia, ambapo atatakiwa yeye kutekeleza vitu hivyo, na hii iliweza kutolewa na usimamizi wa jaji ama Isaria ambaye anajulikana kwa jina la Munisi zaidi. Jaji huyo aliweza kukubali Lulu kuanza kumalizia sehemu ya adhabu yake katika kifungo cha miaka yake 2 akiwa nje kwa kutumikia katika huduma za kijamii ikiwemo kufanya usafi. Mahakama Kuu iliweza kufikia uamuzi huo baada ya Lulu mwenyewe kuwemo katika idadi ya watu ambao walikuwa wanabidi wapokee msamaha wa rais ambao uliweza kutolewa mnamo tarehe 26 Aprili mwaka huu 2018, na ikiwa ni pamoja na yeye kuweza kukidhi baadhi ya vigezo ambavyo ilibidi mtu awe navyo ndo aweze kupokea huo msamaha wa rais. Na kumbuka tarehe 26 Aprili aliweza kuachiwa pia Papi Kocha pamoja na Papii Kocha pamoja na babake pia waliweza kutoka katika gereza lile na kuweza kuja uraiani pia. Nadhani pia huenda kuna baadhi ya vitu ambavyo watakuwa wanaendelea kuvifanya ikiwemo kama kutumikia jamii kawaida tu kama watu wengine ambavyo huwa wanafanya baada ya kuachiliwa. Na kwa mjibu wa hati ya maombi yake ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani hapo, Lulu aliomba sehemu yake ya kifungo iliyobaki katika miaka 2 aimalizie akiwa nje, kwa sababu ataweza kufanya mambo mengine nje ya kutokuyafanya hayo kama angalikuwa yuko gerezani pale. Yes, na aliweza kusema kuwa angalitamani sana akatumikia jamii sana kwa kufanya kazi za kijamii zingine ambazo zitakuwa ziko around maeneo ambayo atakuwa anaishi, na kwa kifupi ambazo zitakuwa zinapatikana hapa kwetu Dar es Salaam. Mnamo Novemba tarehe 13 mwaka jana, Mahakama Kuu iliweza kutoa adhabu ya kifungo cha miaka 2 ya Lulu kwa kosa la kuweza kumuua Kanumba ama maarufu kama Steve Kanumba bila kukusudia, na aliweza kuachiwa na jeshi la magereza mwishoni mwa wiki hii iliyopita, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumamosi kama ilivyoweza kuelezwa, japo taarifa tumekuja kuzipata mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 5, tarehe 14 ya mwezi wa 5 2018. Lulu amekaa gerezani kwa siku zipatazo 180 ambayo ni sawa na siku ama miezi patayo 6 na siku 16, badala ya kustahili kutumika katika sehemu tofauti tofauti za kijamii baada ya kujipatia huo msamaha wa rais kama nilivyoweza kufahamisha hapo kabla. Na kwa mjibu wa taarifa ya jeshi hilo ambayo iliweza kutolewa na kitengo cha habari na uhusiano jana, Lulu aliweza kuachiwa Jumamosi ile iliyopita na jeshi la magereza Tanzania limeweza kufahamisha umma kuwa mfungwa namba 1086 #2017 Elizabeth Michael maarufu kwa jina hilo la Lulu aliweza kuachiwa na atatakiwa kutumikia kifungo chake cha miaka 2 akiwa nje ya hapo. Na kwa kosa hilo ambalo aliweza kubainishwa kuwa amelifanya la kuua bila kukusudia, waliweza kumwachilia kutoka katika hilo gereza na kwenda kutumikia hicho kifungo cha nje. Na taarifa iliweza kueleza kuwa iwapo kama Elizabeth Michael atatakiwa kufanya hivyo, basi inabidi pia atekeleze kwa mujibu wa sheria ambavyo itakuwa imemwamuru aweze kufanya. Na wakaweza kuendeleza baadhi ya information kwa kusema kuwa taarifa zaidi zilieleza kuwa kwa mujibu wa sheria ya magereza, mfungwa yeyote yule isipokuwa mfungwa wa kunyongwa ama mfungwa yule ambaye amepata kifungo cha maisha, mara baada ya kupokelewa gerezani huwa anapata msamaha wa theluthi ya kifungo chake. Na alieleza kuwa Lulu alipata msamaha huo na alitakiwa kuachiliwa huru mnamo Machi tarehe 12 mwakani, yani 2019. Bila hasbiri nikabidi nisome tu kama ilivyo na kukufafanulia kidogo, kwa sababu sasa ilikuwa ni complicated. Nikasema yule ambaye ameamua kutune in hapa kwangu basi atakuwa moja kati ya watu ambao watakuwa ni waelewa. Comment hapo chini niambie Bila Hasbillion ni kitu gani ambacho unatamani ukijua ama kitu gani ambacho unaweza kukiongelea kuhusiana na Elizabeth Michael. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.